Ulikuwa unapenda sana kuona videos.
Nilikuwa nimefunzwa na sister yangu mkubwa.
Kuona videos.
Movie za Jackie Chan.
Na kina Chuck Norris.
Unaona?
Ehe. So ulipofukuzwa shule ukiwa class 3.
Then nikapata chance ingine ya kurudi shule, but saa sikurudi hiyo shule, nikarudi shule ingine nikiwa student wa class 3.
Yes.
So ilibidi ni repeat, nirudie darasa yani.
Yes.
Niliporudia
Yes.
niliporudia venye nilimaliza standard 3 kwenda standard 4, hapo ndo nikaanza kujua wanaume, but walikuwa wanafanya masturbation na mimi na kunishikashika mwili. On return wananipea pesa.
Ukiwa class 4.
Standard 4 sasa.
Now standard 4, of course ulikuwa 9 years, right? Ama 4 ama 10 years.
Nilirudia nikiwa 11.
So ulikuwa 11.
Yeah.
Ulikuwa bado mtoto mdogo. Yes.
After sasa kupenda pesa sana nikiwa saa class 4, ndo pia mamangu hakuwa na hiyo uwezo ya kunipea pesa mingi hivyo sana, alikuwa ananipea kaa 20 hivi, na mimi hiyo time nilikuwa nataka do.
Yes.
Saa venye nilikuwa nataka do za kwenda movie na kununua snacks nikiwa shule.
Yes.
Venye niliendelea
Yaani haja zako ziko tu za haja za mtoto wa kawaida.
Biscuit, sweetie, ice cream na au ni Chuck Norris mbili.
Yes, sweetie. I mean really? Imagine.
time ya jioni saa nikitokea shule.
Ndio unaingia kwa Chuck Norris. Yes.
Venye niliendelea na masomo kufika class 3, class 6, hapo ndo nikajuana na mwanaume ambaye nililala na yeye first time yangu ya kwanza, na akanipea shilingi 100.
Yes.
Nikaifeel ikiwa better na nikaenjoy hiyo pesa. After mi kuendelea na huyo mwanaume,
Ukienjoy hiyo pesa, what did you do with hiyo 100 bob? Ulifanyia nini? Ukisema ulienjoy,
nilinunua keki ya 50 ya bakery na nikaenda nikaona movie Saturday toka tu saa 8 hadi jioni jioni hivi.
ulijipeleka out.
Yeah.
Ukajitreat. Huyo mwanaume alikuwa wa miaka ngapi hivi? Mtu mzima.
Alikuwa ni mzae, alikuwa na 40 something.
Good Lord. Yes.
Then niliendelea na shule, nikiwa standard 7 bado tukiwa na huyu mwanaume. Siku moja tukiwa holiday nikaendanga kwake.
Yes.
Kwenda kwake, wamama wa kijiji walikuwa wananionaona time mingi nikiingia nikiingia kwa nyumba ya huyu mzae hapo Dago.
Ukiingia kwa hiyo nyumba. Ni hapa Dagoretti tu.
Saa tukiwa huko hiyo siku kwa nyumba, hao wamama wakatuvamia, hao wakafungua mlango, yeye akapotea. Na mimi juu sikuwa na hiyo nguvu ya kukimbishana na yeye na hao watu wengi, yani ikabidi wakanishika. Wakasema juu wewe ni mtoto na ulikuwa unalala na mzae mtu mkubwa kukuliko, tutakupeleka Nairobi Women. Na hiyo time nilikuwa kama fala, yani nilikuwa mbraina, sikuwa najua Nairobi Women ni nini. Saa walinichukua wakanipeleka Kikuyu Police Station. Nikakaa wiki 3. Kwa wiki 3, saa wiki ya pili ndo mamangu alikuwa anajua niko Kikuyu nimeshikwa. Akakujanga, sijui venye waliambiananga na makarao, then nikawachiliwa.
So hapa mamako mzazi wakati ambapo ulikuwa unatoka, yeye hakuwa anakuulizanga where you are going, ulikuwa unaenda wapi, ulikuwa unafanya nini?
Hakukuwa na time mingi ya yetu sisi, alikuwa anakuja Saturday anaachia shosho yangu kitu.
Yeye pia hakuwa anaishi na nyinyi.
Hapana.
Alikuwa wapi wakati huo mkigrow?
Alikuwa anauza chang'aa mahali penye bado tulikuwa tunakaa before nifukuzwe shule nikiwa standard 3. Na alikuwa bado hapo ndo alikuwa anatoa mshahara.
So
Endelea Tina. Mimi nangoja tu nasikia maneno.
Ukatolewa police station na mama. Alipokutoa pale, yes.
Akanitoa polisi, akanirudisha shule hiyo yenye nilikuwa nasomea sasa. Nikarudi class 7 sasa sikurudia.
So alipokutoa pale akapata of course shtaka ambayo ilikuwa imefanya umewekwa ndani. Alisema nini yeye?
Makosa ilikuwa gani?
Makosa ilikuwa ni gani?
Sikushikwa na makosa but nilikuwa nasikia hao makarao wakisema mi naweza pelekwa group. Juu huyo mzae angeshikwa angefungwa na defilement but hakushikwa.
Hakushikwa.
Sasa mimi ikabidi tu niachilie. Sijui kama mamangu alitoa kitu ama hakutoa.
So mkitoka na yeye hata mliongeleshana labda?
Tulienda kuongeleshana home juu nikaa alikuwa ameboeka na mimi.
Akakwambia nini hata?
Alikuwa ananiambia saa hiyo ni tabia gani umeshikwa nayo, yaani kunicancel kama mzazi.
Okay.
Akanirudisha shule.
Yes.
By the time ninaingia class 8, ikabidi niachane na wazae kwanza ni concentrate na nifanye class 8.
Class 8.
Venye nilifanya class 8 siku perform poa juu yao wazae na saa zingine kusota sana, nafikiria tu mambo ya do nikiwa hiyo time class 8.
So hata hivyo ukisema juu unasema huku passport juu yao za bado ulikuwa unakutana na wengine.
Ah ah, nilikuwa na wamiss. Saa venye nikiwa class na miss mtu nafikiria hadi natupa focus ya nikiwa class.
Wacha tupate break jamani.